Kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, leo tunaadhimisha Dominika ya 16 ya mwaka wa Kanisa, na masomo yetu ya leo yanatukumbusha kwamba ni vyema kushughulikia kile kitu ambacho kiko na maana katika maisha yako. Katika maisha yetu ya kawaida unakuta kwamba saa zingine unashughulika na kazi, unashughulika na familia, unashughulika na kutafuta pesa, unashughulikia vile watu wengine wanafanya, na unasahau kitu cha maana. Haimaanishi kwamba usitafute pesa, maanisha kwamba usitengeneze familia yako, lakini hebu jiuliza, ni kitu gani cha dhamana ambacho unapaswa kukifanya katika maisha yako. Masomo yetu ya leo yanatukumbusha kwamba wakati ambao tunashughulikia kile cha maana na kile kizuri, tutaweza kupata baraka na neema. Na tuombe Mungu basi ili atupatie hekima ya kuchagua fungu lililo jema. Na somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 10. Na tunaona kwamba Ibrahimu alionyesha fadhila ya ukarimu kwa kuwapokea wageni. Ibrahimu alikuwa pale katika lango lake, watu watatu akawaona na akawakaribisha. Kumbe hakuwa anajua kwamba amekaribisha malaika wa Mungu. Akaweza kuwaandalia mkate, akawaandalia siagi na vile vile nyama. Na wakati ambao walikula wakashiba, wakaona ukarimu wa Ibrahimu, tunaona pale mwishoni anasema kwamba hakika nitarudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara tunajua kwamba hakuwa na mtoto kwa miaka mingi, lakini licha ya ile muda alikuwa amekaa, kwa ukarimu wa huyu Ibrahimu tunaona kwamba aliweza kupata mtoto. Je, ni mara ngapi ambao umeweza kukaribisha watu ama kuonyesha ukarimu kwa watu? Mara nyingi tunadhania ukarimu ni kuwapatia chakula, kuwapatia pesa, lakini kuna ukarimu wa maneno, kuna ukarimu wa sala, kuna ukarimu vile vile wa mashauri, kuna ukarimu wa huruma. Wakati ambao ukarimu wetu unadhihirika kwa watu, naye Mungu anatubariki katika maisha yetu. Uzee wa Sara na Ibrahimu, kupitia ukarimu wao kwa wageni watatu, waliweza kupata mtoto. Mara nyingi tunaogopa watu kwa sababu hatujui watatutendea nini, lakini kama tungetenda na tukikuwa na ukarimu, huo ukarimu ungeweza kuturudia. Ukitenda matendo ya wema, huo wema utakurudia. Basi ndugu zangu, tuonyeshe ukarimu kwa ndugu zetu vile huyu Yesu Kristo amekuwa mkarimu kwetu. Na somo letu la pili linatoka waraka Mtume Paulo kwa Kolosai sura ya kwanza aya 24 hadi 25. 28. Na somo hili linazungumzia kuhusu mateso ya Yesu Kristo. Yeye mwenyewe aliweza kuteswa ili atukomboe. Na anatukumbusha ya kwamba katika mateso haya ni lazima na sisi pia tuweze kusoma jinsi ya kufanya. Kama tunamfuasa Yesu Kristo, na yeye ndiyo yule ambaye tunamfuasa na tuwafuasi wake waaminifu, ni lazima na sisi tutateswa. Paulo alisema kwamba aliteswa na akavumilia. Ndugu zangu, kama unamwamini Yesu Kristo na huyu Yesu Kristo ndiyo mfalme katika maisha yako, jiandae matusi, jiandae mateso, jiandae kuchukiwa na watu, jiandae watu watakusema hapa na upande huu na upande huu, lakini usikate tamaa. Vile Yesu aliweza kushinda kupitia kwa mti wa msalaba, kupitia kwa Yesu Kristo utaweza kushinda haya yoyote. Unaweza kuwa mwaminifu katika ndoa yako, watu wakutukane wakuseme haya, usijali, vumilia mpaka mwisho. Unaweza kuwa mwaminifu katika sakramenti, katika sala, katika mahandili, watu watakusumbua, watakuchekelea, lakini mwamini huyu Yesu Kristo mpaka mwisho, utaweza kupata ushindi, kwa sababu hakuna mwingine ambao unaweza kumtegemea ila Yesu Kristo tu katika maisha yako. Na ndio sababu Msaburi anatuambia kwamba Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Na anasema ni nani atakayefanya maskani naye? Ni yeye aendaye katika ukamilifu na kutenda haki, anayesema ukweli moyoni mwake, Na asiyesingizia kwa ulimi wake mambo mabaya. Ni yule ambaye atendi mambo mabaya, lakini yule ambaye amsengenyi jirani yake, huyo ndiye atapata heshima ya Bwana machoni pake. Tuweze kukimbilia hizo nehema, kwa sababu zinakuja na uvumilivu katika mateso, katika ufuasi wetu kwa Kristo. Na somo letu la Injili linatoka Mwinjili Luka sura ya 10 aya 38 hadi 42. Na katika Injili hii Yesu anamkaripia Martha, si kwa sababu anashughulikia yeye, bali kwa sababu anajishughulisha na vitu ambavyo sio vya maana. Lakini huyu Maria amechagua fungu lililo jema. Tunaona kwamba wakati huyu Yesu aliingia katika hiki kijiji kimoja, Martha na Maria walimkaribisha. Na wakati huo Martha akaanza kujishughulisha na vitu vingi, lakini Maria akakaa miguuni pake anamsikiza huyu Yesu. Na tunaona kwamba wakati Martha alianza kumlaumu na kumlalamikia dadake, Yesu alimwambia kwamba Maria amechagua fungu lililo jema. Je, katika mahangaiko yako umeshughulikia kile kitu cha maana ama ni masumbufu mengi ambayo yana faida? Unaweza kuwa katika maisha unashughulika hata ulali, kila wakati unashughulika mchana na usiku. Sio vibaya kutafuta, sio vibaya kuwa na mali, lakini hebu jiulize ni kitu gani cha dhamana unakishughulikia katika maisha yako. Unaweza kuwa unashughulika na vitu vingi, lakini vyote viko na uhusiano. Hizo shughuli zako zinakujenga kimwili, kiroho na vile vile kiakili. Ni mara ngapi ambao unashughulika na vitu na baadaye unaanza kulalamika? Unadhania kwamba unashughulika na familia ulijenge vizuri na kumbe inaharibika. Vile vile unadhania kwamba unatafuta pesa ndio uweze kukaa vizuri na kumbe yote yanaenda vibaya, kwa sababu pia unatumia njia ambazo sio nzuri. Tuchukue mfano wa Martha na Maria, ya kwamba Martha alikuwa na shughuli mingi za kidunia, tunaweza kusema, na vile vile Maria naye alikaa miguuni pa Yesu, anasikiza, anataka kujenga kiroho yake, anataka kukaa karibu na Yesu Kristo. Na ndio sababu tunaona kwamba Yesu alisema kwamba kile ambacho amekitafuta hakitawahi kuchukuliwa, kwa sababu amechukua fungu lililo jema. Ndugu zangu, tushughulikie kile cha kujenga, tushughulikie kile cha kuharibu. Na vile vile ukumbuke kwamba ni vizuri kufanya kazi na kupumzika. Watu wengine wanapenda kazi tu, mchana usiku ni kazi tu, lakini hawana muda wa kutafakari, hawana muda wa kufikiria umbali wametoka na umbali wanaenda, hawana shughuli ya kufikiria watafanya haji na kile ambacho wamekitafuta. Ni vizuri saa zingine unakaa chini unapumzika, hata pia unakula ile mali ambayo umetafuta, ama saa zingine unafikiria ni kitu gani cha zaidi unapaswa kukifanya, sio kazi kila wakati. Na vile vile tuweze kujua kwamba ni vizuri pia ushughulikie na kitu kimoja katika maisha. Shughulikia vyema familia yako, shughulikia vyema maisha yako ya kiroho, shughulikia vyema kazi yako, shughulikie vyema uhusiano wako na Mungu, shughulikie vyema sala, ili uweze kuwa mtu mkamilifu. Yale yote ambayo utakuwa unayafanya iweze kusaidia faida. Usijihangaishe na vitu vingi. Na ya mwisho, ni vyema kumkaribisha Yesu Kristo katika maisha yako. Martha na Maria waliweza kumkaribisha Yesu. Je, umemkaribisha Yesu katika maisha yako? Umemkaribisha katika familia yako? Umemkaribisha katika kazi zako? Kwa kweli unaweza kusema kwamba unajivunia kwa sababu Kristo ndiyo mfalme katika maisha yako. Wengine wetu tumechanganya, tumekaribisha shetani na vile vile Yesu Kristo. Mwanga na giza haziwezi kuendana. Kwa hivyo ni vyema kumkaribisha Yesu Kristo katika maisha yako, kuwa mtu wa kukaribisha Yesu, kuwa mtu wa kukaribisha sala, kukaribisha misa, jikaribishe katika maisha ya sakramenti, ndiposa neema na baraka za Mungu ziweze kuwa nawe. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Ee Baba, tunakushukuru kwa baraka nyingi ambazo unatujalia. Tunakuomba usidi kutubariki, utuneemeshe tuweze kuwa watu wa karimu, vile vile tuweze kukusikiza wewe, na siku zote tuchague fungu lililo bora. Na Tuomba hayo kwa njia ya Kristu na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment na kushare ili tukue pamoja katika LIVINGWORD HOMILIES. Mungu awabariki.